Crazy Rocket now available on PMBet.
Dabi watu wanatembea. Sisi Simba tunajifanya wazungu.
Kutembea kwenda wapi sasa?
Tueleweshe,
Tunajifanya watu wanahangaika dabi halali.
Tueleweshe.
Dabi watu halali, watu wanahangaika. Watu wanaleta propaganda.
Wanahangaika kufanya nini?
Wewe Almasami unavyoniuliza, marefa jana ametangazwa kina nani? Yule unamwona refa katikati ya Ragija, kazi yake kuinyonga Simba. Wale malezimeni wa pembeni kazi yao kuinyonga Simba. Refari msaidizi sijui nani, kazi yao kuinyonga Simba. Ile kabineti ya Yanga imekandwa, wale marefa umeona wamekuja.
Kwa hiyo uongozi
Ndio kisikia kwenye uongozi umepambana, ndio vile. Leo Yanga amekuja, mambo yao ashaseti yote, amekaa tu anakunywa juisi.
Kwa hiyo goli ilikuwa sio goli halali, ni goli la nje.
Wewe hujaona? Wewe hujaona? Wewe hujaona? Si offside ile.
La ushirikina lile.
Offside.
Offside.
Hiyo ni offside, wewe hujaona kabisa. Yaani kuna muda tuache kubishana na Yanga, hatuwawezi.
angalia marudio.
Hamwawezi kwenye kitu gani?
Narudia, mashabiki wa Simba, ndugu zangu, unapozidi kubishana na Yanga mwisho wa siku utaonekana chizi.
Si mmefanya usajili? Mmefanya usajili lakini.
Wewe unafungwaje na timu mara sita mfululizo?
Mandala una Kante. Umeona?
Unafungwaje na timu moja mara sita? Naamini hata na Mungu akicheza na Yanga mara sita afungwi mara sita.
Kwa hiyo shida uongozi, Mandala.
Uongozi wanashindwa kutengeneza kabineti ya roho mbaya kupambania dabi. Dabi hatukoi pambaniwe.
Kwa maana wanashindwa kufanya ushirikina.
Ah, sio shirikina. Dabi inapambaniwa, ndio maana nimekupa tafsiri figisu.
Sasa kupambana vipi?
Inapambaniwaje sasa?
Wewe mwandishi unanielewa mimi? Nimekwambia Yanga amefanya figisu, wameleta marefa wanawataka wao.
Kwa na sisi mnataka na nyinyi mnataka mletee marefa.
Ah, fitina. Watu wanataka kupambane fitina kabineti.
Mwape pesa au
Bado fitina, neno fitina. Neno fitina unaelewa? Yanga kabineti yao inajua fitina au propaganda za mpira Tanzania. Yanga wanajua.
Kwa viongozi wenu wameshindwa kufanya kazi ile ambayo inafanywa na viongozi wa Yanga.
Kiko wapi? Mechi ya sita kama wanaweza kazi tungeshinda.
na mzigo
Kiko wapi? Kiko wapi?
Huu ni uongozi mpya, lakini ule ambao mmeuamini.
Sawa ndio, kiko wapi? Uongozi mpya kitu gani? Kiko wapi?
Nini kifanyike sasa?
Haya uongozi mpya tumefungwa. Haya viongozi wa Simba tumefungwa vipi? Tucheke au tulie? Tumefungwa hoja. Viongozi wa Simba tumefungwa sisi, tucheke tulie? Tumlaumu nani? Hata tuambieni ni viongozi.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Sasa uongozi unakosa gani?
Tumlaumu wewe, tumlaumu nani? Nani sisi tumlaumu?
Uongozi
Tumlaumu wachezaji? Tulaumu wachezaji?
wachezaji mmeona wamecheza vizuri.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Kwa hiyo uongozi ndio wenye shida.
Tumlaumu nani? Shida uongozi, wanashindwa kuleta fitina. Dabi inataka fitina, hai inataka roho mbaya.
Babla yupo.
Wao unaona leo hii wamekuja marefa wote Yanga, ni marefa wote Yanga, wote Yanga. Faulo akicheza Yanga sio faulo. Faulo tukicheza Simba faulo. Goli offside. Mtu kakata kwenye box kibu kule, sio penalty.
Lakini Mandala ameshaleta mpaka waamuzi kutoka nje na bado mambo yakawa sio.
Fitina tuwezi. Tuache Yanga, tuna fitina zao.
Kwa hiyo mnaleta nyinyi fitina wanafanya wao.
Yanga tushindane na nyinyi tena, hatutaki.
Kwa hiyo mcheze.
Hamwawezi.
Hatutaki.
Yanga ni bora.
Hawezi kwa lolote.
Yanga ni bora.
Hatutaki kushindana na nyinyi. Sasa tutashindana nini sasa?
Mandala, hamtaki ama hamwawezi Yanga?
Hatutaki kushindana nao, wametuzidi fitina, hatuwawezi, hatutaki. Basi tuacheni.
Kwa hiyo kila mkicheza nao
Kwa hiyo mpira mzuri hawajawazidi, wamewazidi mambo mengine ya.
Haya tuacheni. Hatutaki. Yanga hatutaki kushindana nao tena, tunawaacha. Mchezo wenyewe dunia yenu, sisi tuna dunia yetu.
Kwa hiyo matumaini ya ligi hayapo tena.
Basi. Ligi ipo. Kwani ligi ya Yanga peke yake?
ubingwa msimu ujao
Ligi ipo.
Lakini mshakuwa mateja mbele yao.
Hamna mateja, sisi hatutaki tushindane nao.
Mara sita mfululizo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Yanga
Waacha wamefurahi wao viongozi, wafurahi nyinyi, tumefungwa mara sita.
bora.
Viongozi hawajacheza, waliocheza ni wachezaji.
Kwani wanaotengeneza kabineti ya mechi nzima structure ni nani?
Wanaopewa mbinu za kwenda kupambana ni wachezaji.
Nisikilize mwandishi wangu, onyesha kitu kimoja. Ukichagua kiongozi wa timu umekuja kutafuta matokeo. Timu ikifungwa kiongozi unahusika 100% kama hujui. Usije kusema mimi kiongozi sichezi. Wewe umechaguliwa kiongozi wa timu, sio kiongozi wa nchi.
Sasa
Nisikilize. Nisikilize. Kiongozi timu ikifungwa anahusika 100%.
mmefanya mabadiliko ya uongozi juzi juzi, nataka kusema waliopo pia hawatoshi.
Na ndio maana nimekwambia kosa la uongozi, wanashindwa kutengeneza kabineti ya kuifunga Yanga.
Bado mapema usiwahukumu
Mapema tumefungwa mara sita.
kwamba waondoke waliotangazwa pia.
Sijasema waondoke, wanataka watengeneze kabineti ya kupambana na Yanga. Kabineti ya mbaya, watu wanaweza kupambana na Yanga.
Kwa Mandala Yanga ameponda kichwani.
Ah, bwana mimi shughuli ishaisha.
Kevo ulimwambia Kevo unamnyolea kichwa. Kevo unamnyolea kabisa nywele kichwa.
Shughuli imeisha bwana.
Unamwambia nini?
Piga kichwani.
Unamwambia nini? Unamwambia nini Kevo?
Hamna kitu.